This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Revival ni wakati ambapo Mungu anatembelea watu wake na kufanya upya maagano yake ndani yao. Somebody need to write that. Revival ni wakati ambapo Mungu anatembelea watu wake na kufanya agano lake ama agano zake upya. Praise the name of the Lord. And pia revival ama huisho tunasema ya kwamba ni wakati ambapo Mungu anadhihirisha waziwazi uwepo wake na njia ya kimaajabu. This is a definition maybe you don't get somewhere else. Ni wakati Mungu anajidhihirisha, when God is revealing himself in a very unusual way. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati very special ambao Mungu huandaa yeye mwenyewe kuweza kutembea na mtu fulani ama na watu fulani, ili ya kwamba kwa majira hayo aweze, namba 1 sema kufanya upya agano zake kwa watu wake. Na ya pili nikasema nini? Ni wakati ambapo Mungu anadhihirisha presence yake in a very open way. Bwana asifiwe sana. Na pia tunaweza sema revival ni wakati ambapo Mungu analeta uamusho wa ukweli. Point number 3. Ni wakati Mungu analeta uamusho wa ukweli, wa ukweli wa presence yake ama wa neno lake kwa wanadamu. Analeta ufunuo. Wakati huo analeta ufunuo na njia isiyo ya kawaida. Praise the name of the Lord. Siku moja akatembelea mtu anaitwa Martin Luther. Martin Luther akasoma neno ya kwamba ni kwa neema, okay, ndipo watu wanaokoka. Alikuwa ni katika ni monk wa kanisa la Roman Catholic, na walikuwa wamefunzwa kanuni hii na hii na hii ndio ambayo mtu anaweza kufikia Mungu. Ukitoa pesa aina hii, ukifanya hivi ndio unaweza fikia Mungu. Lakini wakati fulani akasoma hilo neno likawa na ufunuo mkubwa sana katika maisha yake. Akaanza kuona the full length ya reality, uhalisi na ukweli wa Mungu katika neno hilo. Akaanza kupata ufunuo ya wokovu tunapomwamini Yesu Kristo na kukiri Yesu Kristo, tunapata rehema za Mungu na tunafanyika watoto wa Mungu kwa imani. You know? Amen. Akaanza kupata ufunuo ya kwamba mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Unapoamini Mungu. Neno lilikuwako, lilikuwa linasomwa, lakini wakati huo huyo mtu alipolisoma, wakati huo huyo mtu alipolisoma likawa illuminate, likaangaziwa na njia nyingine mpya. Akaanza kuona uhalisi na ukweli wa Mungu katika neno hilo. Bwana asifiwe sana. Na neno hilo likawa ndio mwongozo ambao unaleta ufufuo mpya katika dunia yote kuhusu wokovu. Ikaleta revolution kubwa sana, katika dini ya wakati ule. Ikaleta msukasuko mkubwa sana. Wengine walikubaliana nao, wengine hawakukubaliana nao, lakini nataka kuangalia katika point upande huu mwingine wa uzuri, tuone ya kwamba basi kumbe Mungu alikuwa na makusudi yake na neno hilo la wakati huo la kuweza kufikishia ulimwengu uweze kumjua na kuwa na imani, na yeye.
Bwana asifiwe sana. Na njia mpya sana, hata njia mpya kushinda ile ambayo mitume walihubiri, na njia ambayo ilikuwa ni njia ambayo ni ingine ambayo hata mitume hawakukuwa nayo, unaona. Kwa hivyo wakati huo Mungu alikuwa na makusudi makubwa na maisha ya huyu mtu mmoja, wakati ambapo alipomfunulia hilo. Sasa hiyo ikawa ni uamsho wenye uhai. Unaona, ikawa ni uamsho wenye uhai katika maisha ya watu wakati ule ambao hata sisi wenyewe ulituguza mpaka pale tuko. Haleluya. Wahibrania 10 mstari wa 38, now the just shall live by faith, but if any man draws back, my soul shall have no pleasure in him. But the point is this, the just shall live by faith. Kwa hivyo Mungu anaweza kutumia neno moja ambalo liko katika chuo chake kuleta nuru na uhalisi kwa njia ambayo si ya kawaida. Neno hilo liweze kumulikia njia zako, ziweze kumulikia njia zako na njia ya maajabu sana. Bwana asifiwe sana. Na nataka kuongea kuhusu level hii ya ufunuo wakati wa revival. Maybe unaweza andika kichwa chako vile unataka, lakini nataka naleta neno ambalo linakusaidia kuona level za revival. Na kwa hivyo sasa nirudi pale ya kwamba hilo neno moja likaweza kufungua ulimwengu, kufungulia ulimwengu wokovu ambao unatokana na haki kwa imani. Praise the name of the Lord. Hivyo hivyo mpaka leo Mungu anaweza release revival ya ufunuo ndani yako. Anaweza funua revival ya ufunuo ndani yako. Hii ni kusema ya kwamba aweze kukuangazia ukweli mmoja wa neno. Ukweli mmoja tu wa neno. Neno hilo liwe na nguvu la kiungu, neno hilo liwe na nuru ya kiungu, na neno hilo liwe linafungua milango ya ishara na miujiza katika maisha yako. You don't need many words, you just need one. Hallelujah. Una need tu neno moja, ukweli wa Mungu. Mungu alireflect katika moyo wako. Hallelujah. Neno hilo likuje kwako likiwa na nguvu ya kufungua milango mbele yako, milango ambayo ni milango ya ukweli wa Mungu. Kwa hivyo pia nataka kusema ya kwamba hii naita personal revival. Personal revival. Unajua tunaposema mambo ya revival tunafikiria watu wenye dhambi wakuje waokoke, tunafikiria sijui kuwa na muondoko namna gani, lakini katika Biblia Mungu aliweza kurelease neema hii kwa mtu mmoja katika moyo wake, ika change generation. Tuangalie katika kitabu cha Danieli 9. Danieli 9. Praise the name of the Lord. Danieli 9. Danieli 9. If you can open for us, tuangalie mstari wa kwanza, kwa sababu hapa nina Kiingereza, wale wanasaidia kwa board wanisaidie. Katika mwaka wa kwanza wa Darius mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakalidayo, katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa Yerusalemu, yaani miaka 70.
I need to tell you a bit about this. What had happened, Waisraeli walipokosea Mungu, Mungu akakata kauli ya kuwapeleka nchi ya utumwa. Alikuwa amezungumza na nabii Jeremiah hata na Isaya ya kwamba watakaa nchi ya utumwa miaka 70. Na ilitukia hivyo, wakashikwa na wakapelekwa Babylon. Wakakaa wakiwa watumwa Babylon miaka mingi sana. Na siku moja Danieli alikuwa anasoma chuo ama Biblia ama neno la Mungu. Alipokuwa anasoma, mara moja akasoma hapo ambapo palikuwa panaeleza ya kwamba Mungu alikuwa ameambia Jeremiah, watu wangu watakaa utumwa miaka 70. From that point something new clicked in his spirit. Hallelujah. Akawa arrested na nguvu za Mungu na njia ambayo yeye mwenyewe hakuelewa. Akaanza kupasuu neno hilo, nalo neno hilo likaanza kuwa na ukweli. Akarealize ya kwamba wako Babylon over 70 years ndio inatimia. Akasema, ai, na hii miaka 70 zimetimia, kwa nini hatufunguliwi kutoka katika utumwa? Mstari wa 3 Biblia inasema nini? Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kumsihi kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Sasa hiyo ikampa agency fulani ya kuingia katika maombi. Hiyo ikamchochea na njia fulani, akasikia nahitaji kuomba. Na maombi haya sitaomba maombi tu yale ya kawaida. Hii nataka force ya kufunga, kula na kunywa. Akajifungia, akaanza kuomba. Lakini nataka ujue, uone ni revival. Ni kutembelewa, ametembelewa na Roho wa Mungu. I need you to understand about revival. Ili wakati Roho wa Mungu atakutembelea na afanye mambo katika maisha yako, hautangojea ati itangazwe na pastor. Kila wakati, kila majira na karibu kila siku Mungu anatembelea watu wake. Anawarilizia neema ya neno lake. Anawarilizia neema ya ukweli wake ambao inatakiwa kuwatoa katika level moja ya utumwa ama kuwatoa level moja na kuwapeleka level lingine. Wandugu na wadada, we need to be sensitive to the Holy Spirit. Sisi ni watu wa Mungu ambao wanatembea na Roho wa Mungu. Biblia inasema tutembee tukiwa na Roho wa Mungu. Sasa huyu Daniel alikuwa anatembea na Roho wa Mungu. Alipokuwa anasoma Biblia kama hiyo yako unasoma hiyo Biblia, maneno yaliyoandikwa pale, Biblia imesema ni maneno yenye uhai wa Mungu, yaliandikwa pale kwa uwezo wa Mungu, ni ufunuo wa Mungu. Haleluya! Ndio inatusaidia kuconnect na ukweli wa moyo wa Mungu. It's very unfortunate kwa wale watu wasomagi Biblia, sababu njia hiyo ndio njia ile moja ambayo Mungu unena nasi. Njia hiyo ndio njia moja ambayo Mungu tuangazia. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Njia hiyo ndio tuna connect na ukweli ulio katika moyo wa Mungu. Like what happened to Daniel. Can you see that? Somebody say amen if you can see that. Aliposoma akawa connected na ukweli wa Mungu. Ukweli wa Mungu ulikuwa nini? After 70 years watatoka kwenye utumwa. But hawakuwa wakitoka. It needed somebody to ariliziwe uamusho na uhuisho. Hiyo ni Kiswahili kizuri. Apewe uamusho na apewe uhuisho. You know, yeah? Awe revived, awe spiritually energized. Achochewe na neno la Mungu, aanze kuona ukweli wa Mungu vile ulivyo kupitia neno la Mungu. Awe connected na moyo wa Mungu. That's what you need even for your prayer today in Jesus' name. You need to be connected with the heart of God. Hallelujah. So that the truth of the word of the heart of God may start working into your life. There must be a divine connection between you on earth and God in heaven. And the Holy Spirit comes in between to connect us. Praise the name of the Lord.
Wandugu na wadada, hakuna kitu tunahitaji hii dunia ambacho hakiko mikononi mwa Mungu. Hakuna situation tunapitia ambayo Mungu hana answer. Na iko hapo. Neno la Mungu, Biblia inaweza kukusaidia. Inaweza kukusaidia. Praise the name of the Lord. I give another story I give one time. Siku ingine nilikuwa na maombi miaka mingi na nikaomba, I think nilikuwa kwa maombi marefu. Alafu nilikuwa kwangu nilikuwa na guest house. Sasa nilikuwa nakaa kwa guest house na saa ile mimi naomba. So watu tulikuwa tunakaa in the rural area, tulikuwa karibu na village. So sasa watu walikuwa wanatoka wanaenda kwa shamba za wazungu. So siku moja saa 4 hivi nikasikia niko very, baada ya kukaa peke yako unaomba unaomba, mtu anasikiaga ni kama uko disconnected na dunia. Waombezi wako. Saa ingine unasikia tu umechoka. Saa ingine unasikia umeboeka. Saa ingine unasikia umekaukiwa. Waombezi wako, nyinyi ni waombezi wa kiroho hamkaukiagwi. Sisi tunakaukiagwa saa ingine. Yaani unaomba mpaka unasikia mbingu haiongei. Unaomba mpaka unasikia kwani Mungu tulifanyana nini? So I was in that state. Nikatoka nje, nikatembea kwa nyumba yangu pande ule mwingine pale nilikuwa nakaa. Alafu alikuwa kanjia kadogo. Sasa saa ile mimi naenda, tulikuwa two boys, toto tuko somewhere. Hatukuwa tunaniona, tukagutuka. Tukaniona, tukakimbia. Alafu kamoja kakaangusha something. Mimi nakuja tu kwa ka pathway. Mimi nakaangalia, nikaona nika kitabu kameandikwa na Kikuyu. Nika kitabu ka Injili kado, small book like this, kameandikwa uteithio umite matu-inĩ. Ai! Nikagutuka bwana, kana uchafu, kana matope. Ya, nikaona help from heaven. Hii man, nikachukua. Alafu ile kana tu scripture, ile ka page niliona hiyo neno nilisoma hapo, ulimwengu wangu wa kiroho ukafunguka. Na answer yangu yote ikapokea. Na nilikuwa nakaa kwa nyumba ninaomba tu, sisome Biblia, ninaomba, napiga ukuta, napiga amen. You know, za ile sasa tunaomba tunataka heaven come down na haikujagi down. Unajikuta huko peke yako tu. Sasa kumbe siri ilikuwa katika nini? Lakini nikiwa kwa room sikukuwa nasoma Biblia. I mean, okay, I don't know. I don't think I was really reading because I really wanted to pray. Lakini sasa ile Mungu akanielekeza. Mungu akanicharge. Akafanya mwili wangu uchoke, akafanya nitake kuona ulimwengu, ni kupumua, alafu nikapitia hako kanjia. Nakwambia kama singekubali hiyo kamuelekeo, hiyo kamsukumo, nijifanye mjuaji, nipige magoti tena. Ningepiga magoti toke ngozi, nipate shida, alafu niseme Mungu asikiagi maombi, na ni ujinga yangu. Lazima ndugu na wadada ujifunze vile Mungu hutenda mambo, vile Mungu husikia. Unaweza kutana na mtu hapa, mtu tu atoe ushuhuda, kumbe ni Mungu amekuongelesha. Au na haja ya kumwambia ati ndio nilikuwa nimekuja kuomba. Si yeye ulikuwa umekuja kuomba. Mimi naweza kuja hapa ni nene neno, hilo neno tu, niseme tu neno tu na njia rahisi. Hiyo neno Mungu akunenee na njia kubwa sana, ulimwengu wako wa kiroho ufunguke. Siku moja nilikuwa mkutano, nilikuwa na marafiki zangu na John Ndongo, tukaingia town hall na kulikuwa na mgeni anahubiri kutoka Tanzania, mzungu. Sasa ile tulikaa chini, alipoanza kuzungumza kuhubiri, naye Roho Mtakatifu akaanza kunizungumzia kunipea ma plans za mission, mambo fulani nilikuwa na desire, akaanza alinizungumzia audibly. Nikafanya hivi, nikakuta sina karatasi, nikakuwa na karisiti ka kuweka gari mafuta kadogo tu, sina hata kalamu. Nikauliza my friend John Ndongo anipe kalamu, nikaanza kuandika, nikaandika kwa karisiti. Imagine karisiti kanatoshaje, na niliandika for 1 hour or whatever the time huyo alikuwa anaongea. The moment aliwacha kuhubiri, sauti kaenda. Kama singekuja kukaa chini kwa huo mkutano nijifanye busy, kuna mwelekeo wa kiroho singepata. Yes. Siku moja nilikuwa na shida, wache nikuambie.
I was going through some hard life. Watu wengi wanataka kuuliza, kwani apostle unakuwa na hard life miaka yako yote? Hizi vitu zinaenda kama waves. So sasa gari ilikuwa inanisumbua, inanisumbua, nilikuwa na ka 1200. Kaanza kuleta kisirani, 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 kanazimika, kabireta sijui imefanya nini. Watu wa kabireta, miaka ya kabireta wanajua. Tunakapuliza kanakataa. Na mimi napeleka watoto shule, nimekwama, hata sikukuwa na pesa ya kutosha. Alafu nikasikia mtu amesimama kwa gari akasema, Ngai alio hamwe nawe. Nikaangalia nikaona ni mama amebeba kiondo na akaenda. Nikasikia rejuvenated. Vu. Na saa hiyo hiyo kagari kakakuwa kazuri. Unajua Mungu anaweza kukutembelea pahali yoyote. Anakutembelea. Wacha kujifanyaga mjuaji. Wacha kujifanyaga ati wewe ndio unabebaga roho, sio unabebaga roho, ni kuja na kujaga. Yes. Unajua kuna watu wengine wa hii dini zetu ya Kipentekosti wanafikiria hao ndio wanabebaga roho, ati mambo yote wanajua. Haujui yote. You don't know everything. Leo nataka kuwaambia ndugu na wadada, lazima tuwe sensitive na Roho Mtakatifu. We must be sensitive with the move. Anaweza kumove anywhere. Anaweza kumove anyhow. Yes. Anaweza kumove anyhow, anywhere, at any place. Bwana asifiwe sana. Only you have to be sensitive to the move of the Holy Spirit. Now let's go back to Daniel. Daniel aliposoma hicho chuo, sababu spirit yake ilikuwa alive na connected na Roho wa Mungu. Kwa hivyo lazima angepata signal za Roho Mtakatifu. Nataka kuambia honestly, Roho Mtakatifu kuzungumzia kila wakati. It doesn't matter where you are. Kama wewe ni mtu wa Mungu, hata unapopitia katika barabara ya bonde la uvuli wa mauti, bado Roho Mtakatifu hayuko pamoja na wewe. Wakati Shadrach, Meshach na Abednego walitupwa kwenye ziwa la kwenye tanuru ya moto, bado alikuwa hapo pamoja. Hakuna mahali Mungu hakuagi. Listen to God. No matter the situation you are in, there will always be a voice speaking to you. Ndio Biblia inasema katika Jeremiah, there will always be a voice speaking to you. Sasa Daniel, nimesema mambo mawili matatu, akawa anasoma hicho chuo. Alipokuwa anasoma hicho chuo, akapata ufunuo wa kiroho, akapata ufunuo wa kiroho. Akawa macho yake ya ndani kafunguliwa, kama vile Biblia inasema Paulo akaombea Waefeso katika kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 17, anasema naomba Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo awapeni ninyi roho ya ufunuo. Nimesema Waefeso 1 mstari wa 17, awapeni ninyi roho ya ufunuo na roho ya kumjua. Sababu Paulo alijua ya kwamba hawa watu wameokoka, wasipopata roho ya ufunuo na roho ya kuweza kumjua Mungu na roho ya hekima ya kiungu, hawawezi kujuana na Mungu. Utahitaji hekima ya kiungu ikusaidie. Daniel alisaidiwa na hekima ya Mungu. Praise the name of the Lord. Wakati Roho wa Mungu anakuja kukutembelea, anakujaga na hekima ya Mungu, sababu hekima ya Mungu ndio hukusaidia kujua ukweli wa Mungu. Hekima ya Mungu ndio hukusaidia kuona mambo katika perspective ya kiungu. Hiyo ndio ilisaidia Shadrach, Meshach na Abednego. Wanaona huu ni moto na wanajua moto unawachoma, unaweza kuwachoma, lakini wakasema ya kwamba hatujali, hata asipokuja hatutainamilia. Haleluya! Hiyo ni hekima ya Mungu. Hiyo ndio ilikuwa kwa Daniel. Alisema sitainamilia sanamu hata mkinitupa kwenye tundu la simba. Alipotupwa, Roho Mtakatifu already alikuwa amemngojea. I'm putting to each and one of us, be aware of the move of the Spirit. Usingojee roho, I mean revival, ati kuna wingu litatikisika. Revival inaanza na wewe. Hallelujah. Attitude yako towards God iko wapi? How aware are you of the presence of God? Mungu anatenda miujiza around your life. You know? Na wewe ni kama hauelewi, ni kama haujui. Mambo yanatendeka unusually, good. Na bado tu ni kama haushiki. Kuna ile ulifunzwa na dini yako ati ndio unangojea Mungu akuzungumuze.
Ama lazima sijui nani wa kwenu akuja akuzungumzie. Na already Roho ameshakuzungumzia. Roho amekufikisha somewhere, mahali pale ambapo ndipo pako pa baraka, na bado wewe unataka kule kwingine unataka. And that's why many people hawana amani, sababu hawana kutii Roho Mtakatifu ili wakuwe mahali Mungu anawapea. Sasa nasema hivi, njia moja ya kuweza kutengeza mazingira ili ya kwamba Roho Mtakatifu akutembelee ni kuwa na amani na katika kila situation. Kuwa na amani na Mungu. Katika Warumi ni 5, okay? Ambayo inasema nini? Warumi 5 mstari wa kwanza. Praise the name of the Lord. Somebody help us. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na muwe na nini? Si imani. Si imani. Si imani. Unajua mnasema, watu wengine wanasemaga ati muwe na imani. Hapana. Muwe na peace. Muwe na peace. Na nani? Usianze kupiga kelele, Mungu umenifikisha hapa, Mungu umeniletea hii, Mungu umenisonga hii, umeniwachilia. Nyamaza kwanza. Mungu hawezi kukuachilia. Hata Shadrach na Meshach na Abednego hawakuwa wamewachiliwa. No matter the situation, the Holy Spirit who is the custodian, hallelujah, of kila makusudi ya Mungu. Hakuna wakati anawachiliaga mtu wake. Zaburi 23 inasema nini? Hata ninapotembea na kupitia katika bonde la uvuli wa mauti, yeye atakuwa pamoja na mimi. Zaburi 91, utaona 10,000 wameanguka upande wa kushoto, upande wa kulia. Zaburi 91 inasema nini? Atatuma malaika, ya kwamba sababu anajua ukijikwaa utaanguka. Sasa yeye anakuwa ametuma malaika mbele. Haleluya. Hakuna mahali Mungu hakuagi. Sasa lazima uombe maombi ya Waefeso 1 mstari wa 17. Mungu, naomba katika jina la Yesu, fungua macho yangu ya ndani. Sasa kile kilitendeka kwa Danieli, hii ni neno alikuwa anasoma kila wakati, but this particular time, oh hallelujah, alipoisoma ni kama ile ya Martin Luther, yaani akawa jacked up, akaingia katika level ingine ya kuambia watu si lazima tupiga magoti tuzunguke sijui mara ngapi, si lazima tuzunguke na rosario mara ngapi. Mimi, that's history. It is written. You can read about it. You can read about Martin Luther, and see that's what happened. Akamwambia hapana, si lazima tuende tukaconfess kwa mtu. Mwenye haki ataishi kwa imani. Hiyo neno likawa lipya completely, likamletea the true meaning of God, likampasulia moyo wa Mungu, if so to speak. Akaona ukweli wa Mungu. Alipoona ukweli wa Mungu, akawa attracted na ukweli wa Mungu, akasimama na ukweli wa Mungu, akautangaza. Hallelujah. Akautangaza. Alipoutangaza, ikawa a great movement of the Holy Spirit. Ikawa hiyo ndio sababu nasema ni revival, lakini ilianza na mtu mmoja. Kama Martin Luther ange miss out, hata sisi hatungepokea. Nataka kuleta kwako kila level ya kutembelewa na Roho wa Mungu is not only for your own benefit, it is benefit for the body of Christ. Sasa ile unaitaga watu wengine mtu ya Mungu, hata wewe ni mtu wa Mungu, jiitage mtu ya Mungu. Hata wewe unatembeleagwa na Mungu. Ile kitu unatakiwa kufanya ni kujua hatua. Danieli alipojua, alipoelewa, Biblia inasema Danieli 9 mstari wa 3, akafanya nini? Akaingia kwenye maombi. Maombi serious, maombi ya saumu. Sababu maombi ya saumu, kama ninaongea, nilikuwa nahubiri Kikuyu ningesema ni maombi ya gwithiraniria. Gutire kindu mundu akoragwo atigĩtie ũngĩona akĩhinga kũrĩa na kũnyua. Ameugĩte hata nikikufa niku, kwa sababu kuna kitu hapa sasa ambacho ameelewa. I need you to listen what I'm going to say. Sababu I want you to understand kwa nini tunaingia kwa maombi ya kufunga. Sasa hapa kuna ukweli fulani, na sasa hapa mimi niko kwa mwili.
Na nikiwa kwa mwili siwezi kuwa mrithi wa ukweli wa kiroho. Sasa lazima kitu kifanyike kwa huu mwili ili uweze kuaccommodate ukweli wa kiroho. Sasa vile nitafanya, nitasema kama Paulo na Kikuyu, nikotuka nitatuka huu mwili, nikudunisha nitadunisha huu mwili, nikuvunja nitavunja huu mwili, nikukosesha maana. Sasa ile tunaingia kwenye saumu, tunavunja makusudi ya mwili, ujuaji wa mwili, tunaondoa hekima ya mwanadamu. Tunasema tunataka hii, Mungu amesema ati 70 years imekwisha, tunatakiwa kurudi Jerusalem. Hii ndio ya ukweli. Lakini nikiangalia bado tuko katika utumwa, nikiangalia bado tuko Babylon, lakini neno la Mungu limesema we ought to be free. Akaingia kwenye maombi ya saumu, na ndiposa hata wewe umeingia katika maombi ya saumu. Leo nimekuja kufanya declaration in your life. Hakuna kitu kimebakia. Uongo wa shetani lazima wote uwe umekwisha. Hauwezi kusimama pale pana nguvu ya saumu. Uongo wa shetani, uongo wa shetani hauwezi kusimama pale pana nguvu ya saumu. Saumu vunja vunja uongo wa shetani. Oh, hallelujah. Nataka kukwambia saumu ndio ambayo ugenerate power ya kiroho, ambayo vunja vunja kila milango ya shetani kule amefungia watu wa Mungu. Sasa Danieli akaanza maombi ya saumu. You know what happened? Hapo hapo Mungu akapenya nyumba ya mfalme, akakuta mtu anaitwa Nehemia. Akamweka hofu ya Mungu. Aliposikia Jerusalem vile iko desolate, ile imevunjika vunjika, akapata hofu ya Mungu. Hapo hapo Mungu akafungua macho ya mfalme, akamuuliza mfanyi wake wa kazi, hii ni nini uko na hofu? Sasa unaona duara vile inazunguka. Ilianza na revival ya mtu mmoja. Sasa baada ya hapo tunaona revival ya Waisraeli wakirudi Jerusalem. Hata Mungu sema amen. Hata Mungu sema hallelujah. Naomba Mungu awasaidie kuelewa what I'm talking about. Inua mkono wako nikuombee katika jina la Yesu. Naomba Bwana Mungu afungue mawazo yako. Naomba Mungu afungue nia zako zote. Naomba Bwana akusaidie kujua. Naomba Bwana akusaidie kujua depth na ukweli wa neno hili katika jina la Yesu. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Naona hatujamaliza, just thank God, just worship God. Tusimameni sisi wote in the mighty name of Jesus. We need to thank God in the name of Jesus kwa sababu ya ukweli wake ulioko katika maisha yetu na movement ya Mungu iliyo katika maisha yetu in the mighty name of Jesus. Oh, we give you praise, we give you honor. Kwa neno lako lile linaongea kwa every situation ambayo tuko nayo in the mighty name of Jesus. If you are there, kama uko pale, shukuru Bwana kwa neno lake. Pengine haulijui lakini liko. Neno lake liko, neno lake liko. Neno lake liko katika Biblia. Chukua Biblia yako hata kama hujui pale iko, sema katika jina la Yesu, katika Biblia hii kuna ukweli wa neno langu. In the mighty name of Jesus. Leo nataka kutembelea katika ukweli huo. In the mighty name of Jesus. Nataka kuingizwa katika dispensation mpya ya uhuru wa kiroho. In the mighty name of Jesus. Oh, leo in the mighty name of Jesus nataka kuingia katika ukweli wa Mungu. Ukweli wa Mungu, niwe huru mimi na nyumba yangu, niwe huru mimi na nyumba yetu yote. Leo in the mighty name of Jesus, inua neno la Mungu, tangaza in the mighty name of Jesus. I believe in every word. Naamini kila neno katika chuo hii, katika chuo hiki, naamini kila neno katika Biblia. Oh, liko na ahadi yangu. Idhabakurapu shalaba. If you can just speak in tongues, just speak in tongues. Somebody somewhere in the name of Jesus. Naomba move ya Roho Mtakatifu in the name of Jesus. Naomba move ya Roho Mtakatifu. Rapakarobo shakaraba repelebe shakaraba repelebe. It is going to happen. Your miracle. Your miracle is happening right now. Rapaka robo inafunguka saa hii kama vile ya Danieli ilifunguka, kama vile ya Danieli ilifunguka. Sasa unaingia katika revival ya maisha yako, new dispensation. Revival ni kuingia new dispensation. Revival ni kuingia katika uhuru in the mighty name of Jesus, ambaye Mungu alikusudia, ambaye Mungu alikusudia.
Leo ndio siku yako ya kusema kwa heri nchi ya utumwa, maisha ya tabu, maisha ya shida. Leo ndio nasema sitasumbuka tena, sababu Bwana amesema mwenye haki ataishi kwa imani. Nina imani ndani ya Yesu Kristo. Jitangazie, jitangazie, tangazia mambo yako, tangazia nyumba yako, tangazia watoto wako, tangaza, tangaza. Rapaka robo repeke raba. I believe in your word, my God, my Father. I believe in your word. Sheka robo shatalaba. Tembelea watu wako upya, tembelea watu wako upya, wafunulie upya. Ropo sakaraba yakuraba. Neno lako haliwezi kuondoshwa, neno lako haliwezi kuondoshwa, neno la Mungu haliwezi kuondoshwa. In the mighty name of Jesus, haliwezi kuondoshwa. Rapaka robo sharaba sakaraba, haliwezi kuondoshwa in the mighty name of Jesus. Kama ulikuja ukiwa mgonjwa, neno la Mungu linasema kwa mapigo yake tumepona. Kwa nini usiamini pamoja na mimi? Biblia inasema wawili ama watatu wakiamini waombe itakuwako. Leo tunatangaza, tangaza na mimi, tangazia nyumba yako, magonjwa ya ukoo hayamo tena. In the mighty name of Jesus. Yesu aliyabeba msalabani. Hivyo ndivyo neno lake linasema, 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 inasema kwa mapigo yake tumepona, tumepona, tumepona. Inua tu mikono yako in the name of Jesus. Kama ulikuja hapo ukiwa mgonjwa, in the mighty name of Jesus, inua tu mikono yako. Kama ulikuja ukiwa mgonjwa, inua mikono yako kwa ishara ya imani, imani, imani. Shakaraba. Pengine ni magonjwa yamekuwa familia yenu miaka yote. Leo Biblia inasema kwa mapigo ya Yesu tumepona. Tunaamini hiyo. Hakuna urithi wa magonjwa ya ukoo, urithi wa magonjwa ya mama yako, magonjwa ya baba yako, magonjwa ya babu yako. We are not for that. That's not our portion. That's not our portion. Mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Utaishi kwa imani. Utaishi kwa imani. Pengine unanisikiza hata through the television, umepewa barua ya kwamba lazima utakufa. Leo nimesimama na neno la Mungu linasema ya kwamba hautakufa, utaishi utangaze, utaishi utangaze. Rapaka raba. Pengine uko hapa hata ni wewe umeambiwa na daktari wewe utakufa. Leo nimekuja kusema hautakufa, hautakufa, hautakufa. This is your point of revival. Revival is to have an encounter. Is to have an encounter with the reality of the Holy Spirit. Shakaboraba is to have an encounter with the reality of the Holy Spirit. Revival. Shakaraba ni kufanya neno la Mungu lipya liwe lipya katika moyo wako. It's as if you have never seen it again. Martin Luther alikuwa amesoma neno hili mara nyingi, but that day, rapakarobo rabalaba selebe shalaba sekarabo shalaba. Pokea uponyaji wako, pokea kufunguliwa kwako, pokea in the name of Jesus. Rapakaraba. Pengine ni mambo umeombea siku nyingi, umeombea siku nyingi. That's why you are here. Mambo yamekuwa yamesimama. Leo ninasema all things are possible. Biblia inasema all things are possible. All things are possible. All things are possible to them that believe. Nani anaamini? Jigonge gonge kifua, sema ni mimi. Ni mimi. Mimi ndio naamini. Yote yanawezekana kwangu mimi, kwa sababu mwenye haki kama mimi huishi kwa imani. In the mighty name of Jesus. Pengine ni pesa yako imechukuliwa na shetani. Pengine ni biashara yako imeangushwa. Leo in the name of Jesus, in the name of Jesus, nasema irejezwe. Nasema irejezwe. Nasema biashara yako irejezwe. Nasema nyumba yako irejezwe. Biashara yako irejezwe. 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 Shamalama selebelebe. Mambo makubwa zaidi ya tuomba. Mambo, mambo, mambo makubwa zaidi ya tuomba. Unaweza kufanya
Za kufanya
Ushuhuda, toa ushuhuda.
Makubwa zaidi ya tuombavyo.
Hallelujah. Toa ushuhuda tena. Bwana anaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya maombi yetu. Bwana anaweza kufanya mambo zaidi ya vile tunavyoamini. Imani yako, imani yako ndio surety yako, ndio guarantee yako. In the name of Jesus. Wacha umuinue Bwana kwa sababu uko na imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Nani mwenye haki? Mimi. Nani mwenye haki? Wewe. Mwenye haki ataishi. Hata wewe utaishi, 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 utaishi kwa imani. Thank you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you, Lord. We worship you. We worship you. As we worship, miracles are happening. Miracles are happening in the name of Jesus. Miracles sio tu kupona physically. Many things are happening in the spiritual realm. Many things are happening in the spiritual realm. Shabaraba sekarobo shalamalama. Raparaba selebelebe andalama seleme. Hallelujah. Raba seleme ambolobo shalamalama. Hallelujah. Rebe shakaraba selemeleme. Hallelujah. Raba semaraba shelebeleme andolobo. Oh. Hallelujah. Repe rebe shalamalama selemeleme ampolobo.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.